Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo Mtoni Mtongani, karibu na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada za maombi na maombezi. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi na saa 5 hadi saa 9 kamili za mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kwa jina la Yesu Kristo wataponywa. Kumbuka, kanisa la EAGT City Center lipo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Nyote mwakaribishwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Sharaim Tours inakutangazia ziara ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki. Ni kwa siku 15, Novemba 12 hadi 25 mwaka 2018 kwa dola 2950 tu. Ziara hii ya kibiblia itaongozwa na Mchungaji Florian Josephat Katunzi pamoja na Mwalimu Aurelian Ngonyani. Kwa dola 2950 tu. Gharama hizo zitahusisha visa ya Uturuki, Misri na Israel, malazi kwenye hoteli ya kuanzia nyota 3 hadi 5, chakula, tiketi ya ndege, usafiri wa ndani na malipo ya maeneo ya kibiblia. Unaweza ukalipa kidogo kidogo kupitia benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Sharaim Tours, namba 0250325990400. Usikose ziara hii ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki kwa dola 2950 tu, mwezi wa 11 kwa siku 15.
Our Father, all of heaven rolls your name.
Nikusalimu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Nayeongea na wewe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Evangelist Assemblies of God Tanzania. Niko hapa jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe sasa kwenye kipindi maalumu ambacho kinahusu safari ya Israeli ambayo tunatarajia ifanyike mwezi Novemba mwaka huu 2018. Kwa wale ambao tunakumbuka mwaka jana tulikuwa na safari kama hii, na mwaka huu tumeandaa safari hii ambayo itafanyika kuanzia tarehe 12 Novemba kuelekea katika nchi takatifu ya Israeli. Tutatembelea jumla ni nchi nne. Nchi ya kwanza ambayo tutakwenda ni nchi ya Uturuki, ambako kuna makanisa 7 yale yaliandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Yale makanisa tutayatembelea kupitia kanisa moja baada ya jingine, kama ambavyo mbeleni watakuonyesha jinsi gani mwaka jana tulienda, utaonyeshwa vile. Lakini bado tutakwenda katika nchi ya Misri. Katika nchi ya Misri tutatembelea eneo la utumwa wa wana wa Israeli, hasa kwenye mapiramidi. Tutakwenda kwenye kanisa ambako Bwana wetu Yesu Kristo alifichwa ili asiuawe na Herode.
At least I also you don't need to
Kabla hatujaenda Sinai, tutakwenda kwenye eneo linaloitwa Mara. Mara pale kuna kisima cha maji ambayo yalikuwa ni machungu, lakini Bwana akayaponya yakawa matamu baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Baada ya hapo tutaangalia pale eneo la Elimu ambako kuna mitende 12 na chemichemi 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Israeli. Baada ya hapo tutapita katika eneo la Refidimu ambako wana wa Israeli walipigana na Waamaleki, wakapigana vita na Israeli akaweza kushinda. Baada ya hapo tutakwenda mlima Sinai.
Hiyo ninaongelea nchi ya Misri tu. Mlima Sinai pale kuna kichaka ambacho Musa alikutana na Mungu kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Lakini pale pale palipo na kichaka kuna kisima cha maji ambacho Musa wakati amekimbia toka Misri, alipofika pale alikuta watoto wa binti wa Yethro, kuhani wa Midian. Midian yenyewe iko hapo Sinai ambako walikuwa wanachota maji, ndio ikawa chanzo cha Musa kukaribishwa kwenye familia ya Yethro. Lakini baada ya hapo tutapanda mlima Sinai. Mlima Sinai tutapanda kwenda kule mpaka Musa pale alipokabidhiwa amri 10 za Mungu, na mahali pale tutaona ambako Elia pia alijificha.
Ndipo ambapo Musa alikaa siku 40 usiku na mchana. Hatujui alikuwa anakula nini, hatujui alikuwa anakunywa nini, lakini alikuweko kwenye mlima huu usiku na mchana. Sisi ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao tumepata neema siku ya leo kuweza kufika mahali hapa na kuona watu walioko maeneo haya ambao wanakuja kuangalia, lakini pia kuja kuona mahali ambapo Mungu kwa kiganja chake mwenyewe kama neno linavyosema aliandika zile amri 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niendelee kusema kitu kimoja. Musa alipotoka mahali hapa baada ya kupata amri 10, wakati anaondoka alikuwa na utukufu usiokuwa wa kawaida.
Amina.
Ninaamini hata sisi hatutarudi chini vile jinsi tulivyokuwa.
Asante.
Aliporudi watu walikuona sura yake imebadilika, walikuwa wanashindwa kumkaribia kutokana na utukufu wa Mungu uliokuwa juu yake.
Yes. Amen.
Kama haitoshi, akiwa njiani anarudi akasikia watu wanapiga kelele chini. Mungu alimwambia rudi, kwa sababu watu uliowaacha kule wamekengeuka. Na Musa akapata ahadi kubwa sana akiwa hapa. Nisikilize kwa makini.
Amen.
Alisema kwa sababu wale wamekengeuka, mimi ninaamua kuwaua wote na ninakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Ninataka kuanza taifa upya na wewe Musa. Musa alikuwa ni mtu wa Mungu sana, alimpenda Bwana. Akasema Mungu, naomba usiwaue kwa ajili yangu, usiwaue, na kama utawaua wao na mimi uniue. Kwa hiyo ninakusii dhambi zao ziwe juu yangu. Akasema wewe ni mtumishi wangu, nitawasamehe kwa ajili yako. Alipofika pale ndipo ambapo mbao mbili zikavunjika. Haya mambo yote yamefanyika wakiwa kwenye mlima huu, wakiwa kwenye jiwe hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni mahali ambapo Musa alikutana na Mungu, na ndipo ambapo alipata muda wa kufanya conversation, mazungumzo na Mungu.
Hallelujah.
Alimwambia Mungu, nataka nikuone sura yako. Mungu alipita maeneo haya, lakini Musa hakuweza kuona sura yake, kwa sababu Mungu alisema ukiona sura yangu utakufa. Hakuna binadamu aliyewahi kuona sura yangu akaishi. Lakini Biblia inasema Mungu akapita mbele ya Musa akionekana kwa sura ya mgongo. Inamaanisha mgongo wa Mungu ulipita kwenye maeneo haya na Musa akauona. Hata hivyo Musa alishindwa kustahimili, akainama chini akamwomba Bwana. Wakati huu, kwa kuwa Mungu aliongea na Musa ana kwa ana eneo hili, ninaomba na sisi tutumie dakika chache zilizoko mbele yetu tuseme na Mungu. Kama Mungu sura yake ilibadilika, maisha yake yalibadilika, Mungu akataka kuweka agano upya na Musa, Mungu aweke agano na sisi kwa upya siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Mungu abadilishe maisha yetu kwa upya siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Amini kutoka ndani, kwa kuwa ni mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu kwa uhalisia wake. Na Mungu ametutoa Tanzania, tumekuja mpaka hapa kwenye bara la Asia, maeneo haya ambayo Mungu alionekana. Ninataka tukapate kumwomba Mungu sasa, kila mmoja ule utukufu ambao ulikuweko kwa Musa ukapate kumshukia mmoja wetu.
Amina.
Na kama ulikuwa na maombi yoyote kwenye maisha yako, hayo maombi yatakuwa yamejibiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ijapokuwa Mungu anajibu mahali pote, lakini kuna maeneo ambayo Mungu kihistoria alifanya mambo makubwa na Mungu alikutana na watu wake.
Amina.
Niseme neno moja.
Yes.
Tunaweza tukawa na maneno ya Mungu ndani, tunaweza tukawa na huduma, tunaweza tukawa na makanisa mbalimbali, lakini anasema watu wangu hawa wamepungukiwa na utukufu wangu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Tumekuja mahali hapa pamoja na ziara ya mafunzo, lakini nataka kila mmoja amuombe Mungu, yeye aliyemfanya Musa akang'aa Wewe ung'ae kwenye maisha yako, huduma yako ijae utukufu, nikiwa na maana inspiration of power, kwamba unaposimama katika huduma yako udhihirisho wa nguvu za Mungu uwe pamoja na wewe.
Baada ya hapo tutasafiri kuelekea katika nchi takatifu ya Israeli. Maana yake tutapita mpaka unaoitwa Taba, tunaingia katika nchi takatifu ya Israeli. Kwa hiyo Israeli ina mambo mengi sana. Nchi ile peke yake ya Israeli inahitaji zaidi ya siku 25 ama 40 kuweza kumaliza maeneo yote ya kibiblia. Karibu Agano Jipya lote lililoandikwa, mambo ya Agano Jipya karibu mengi yapo katika nchi ya Israeli, na Agano la Kale utalipata pale. Lakini kitu kikubwa ambacho ninakusudia kukisema kwako ni hasa kwa wale ambao tunataka kujifunza mambo ya Mungu, hasa mambo ya kibiblia, kuna haja ya kwenda katika hizi nchi kwa ajili ya kujifunza mambo ya msingi, kwa sababu mengi usipoenda huwezi kuyajua. Nchi ile ya Israeli ina mambo mengi sana, lakini yale yote tutayapitia kadri vipindi vyetu vitakavyo na kwenda. Watakuonyesha maeneo ambayo tuliyatembelea kama vile Galilaya, kwenye boti ya Yesu, mto Yordani ambako Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza. Tutakwenda kwenye bustani ya Yusufu ambako Yesu pale pale Goligota alisulubiwa na akazikwa na akafufuka pale pale. Tutakwenda maeneo yale ya Dolorosa, ile njia ya msalaba ambako Yesu alipita amebeba msalaba ule. Tutazunguka maeneo mengi katika nchi takatifu ya Israeli. Jumla tunatarajia kutumia siku 15 kwa safari hii. Kwa hiyo gharama halisi ya safari siku 15 hizi, kuanzia tiketi ya ndege, visa, sehemu ya kulala na chakula. Tunasema chakula cha usiku kwa sababu mchana huwa hatuli, tunapata breakfast nzuri. Kwa hiyo mahali pale gharama ni dola 2950. Dola 2950 ndiyo gharama halisi, ikiwemo tiketi ya ndege, visa za nchi zote tatu na maradhi, mahali pa kulala, accommodation tunasema, na kila kitu. Hiyo gharama itakuwa ina cover. Kwa hiyo nikuombe mtazamaji wangu ama mtazamaji wangu ujiandae kwa ajili ya safari hiyo. Wewe ni askofu, wewe ni muumini, wewe ni mchungaji, wewe unataka kujifunza mambo ya Biblia, basi ni wakati mzuri wa kuungana nasi katika safari hii ambayo nitaiongoza mimi pamoja na Bishop Aurelian Ngonyani kama tunavyowatangazia kila wakati. Kwa hiyo nikuombe sana uungane nasi katika safari hiyo. Ninaamini utakapokuwa umeenda pamoja na sisi utabarikiwa. Mpenzi mtazamaji wangu, ninaamini kipindi hiki ulichokiangalia kimekuwa cha baraka sasa kwako. Basi nikuombe kwamba safari hii ni mwezi wa 11, lakini mwisho wa malipo ni mwezi wa 9. Mwezi wa 10 tunaanza kuomba visa ya Misri na visa ya Uturuki. Kwa hiyo jitahidi sana mwezi wa 9 uhakikishe umeweka fedha yako dola 2900. Kwa wale msio na kuwa na passport, basi tunaweza tukawasiliana, mkaja hapa tukawaandikia barua ili kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi yetu muweze kupewa passport kwa ajili ya hiyo safari. Ninaamini baada ya hapo Mungu akubariki. Tuendelee na vipindi vingine kama tulivyokusudia.
Sharaim Tours inakutangazia ziara ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki. Ni kwa siku 15, Novemba 12 hadi 25 mwaka 2018 kwa dola 2950 tu. Ziara hii ya kibiblia itaongozwa na mchungaji Florian Josephat Katunzi pamoja na mwalimu Aurelian Ngonyani kwa dola 2950 tu. Gharama hizo zitahusisha visa ya Uturuki, Misri na Israel, malazi kwenye hoteli ya kuanzia nyota 3 hadi 5, chakula, tiketi ya ndege, usafiri wa ndani na malipo ya maeneo ya kibiblia. Unaweza ukalipa kidogo kidogo kupitia benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Sharaim Tours, namba 0250325990400. Usikose ziara hii ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Misri na Uturuki kwa dola 2950 tu, mwezi wa 11 kwa siku 15.
Our Father, all of heaven rolls your name.
Silaha tatu za kubomoa na kutengua viti vya enzi vya kishetani, ile sehemu ya tatu. Sasa tumefika ukurasa wa 11. Ukurasa wa 11 nimeandika kazi 12 za damu ya Yesu Kristo dhidi ya viti vya enzi vya kishetani. Twende kitabu cha Mathayo sura ile ya 27. Mathayo 27, Mathayo 27 mstari ule wa 45 mpaka mstari wa 54. Biblia inasema, basi tangu saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, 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 lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akakitwaa kisifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akicha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akakata roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Narudia mstari huo. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi la mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Inua mikono yako juu. Baba uliye wa uhakika, leo ukakomboe watu hawa wako waliofungwa makaburini, leo makaburi yakafunuke. Wako waliofungwa njia panda penye nchi, nchi ikatetemeke na ikawaachie. Wako waliofungwa chini ya bahari, bahari ikawatoe walioko ndani mwake. Wako waliofungwa Bwana chini ya miamba, leo miamba ikatetemeke na ikawaachie wote iliyowashikilia. Baba uliyetetemesha, na jioni ya leo naomba ukatetemeshe milango ya kuzimu ikatetemeke, milango ya wachawi ikatetemeke, milango ya majini ikatetemeke, milango ya makaburi ikatetemeke. Wote walioshikiliwa kwa damu yako leo ninawaachilia katika uweza na katika nguvu. Baba, nitumie sasa kama chombo chako niweze kubomoa na kuharibu kila nguvu ya kuzimu. Watu walioshikiliwa na viti vya enzi leo wapate kutoka, kila mmoja na aseme amina. Weka makofi ya shangwe na vigeregere. Tulipokuwa tunaanza kujifunza andiko letu la kukumbuka, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Bwana anasema, ukaapo hapo unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Tukapata mafundisho na leo tunaendelea. Lakini kabla hatujaendelea, siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 7 tutakuwa na ibada maalum. Jumamosi ijayo tarehe 28 tutakuwa tunaongelea habari ya kubomoa viti vya enzi vilivyokamata uchumi. Kwa eneo la Jumamosi ijayo nitaongelea habari ya uchumi na kuombea uchumi wa watu uliokamatwa kwenye viti vya enzi vya Lucifer, vya kichawi na kiganga. Uchumi unakwenda kuachiliwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kitabu chake nimeshakiandika.
Unaweza baada ya ibada hii ukapata nakala yake tayari imesha kuwepo. Lakini tarehe 4 mwezi wa 8 nitakuwa na ibada maalum pia ya kuongelea au ya kushughulika na viti vya enzi vilivyoshikilia ndoa. Ndoa zilizoshikiliwa katika viti vya enzi vitapigwa na kila ndoa inakwenda kuachiliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hapa tuliposoma, Biblia inasema tangu saa 9 kipindi hiki Bwana Yesu sasa yuko msalabani. Bwana Yesu yuko msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sasa yuko msalabani, ameshatundikwa kwenye mti wa msalaba. Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akaomba. Pamoja na kuomba, lengo la Kristo Yesu ni kutaka kuleta ukombozi kwa mwanadamu kupitia damu yake iliyokuwa inamwagika pale msalabani, na leo iko damu ya Yesu inakwenda kutukomboa. Lakini Biblia inasema wakati Yesu yuko msalabani, damu yake ilipokwisha kumwagika, Biblia inasema tazama hekalu, tazama pazia la hekalu likapasuka. Hekalu ilikuwa na imetengwa kati ya patakatifu pa patakatifu. Ndani mwake kulikuwa na pazia. Biblia inasema hilo pazia likapasuka vipande viwili. Maana yake ilikuwa inaashiria kwamba sasa agano la kwanza linaisha, linaanza agano jipya. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema pamoja na pazia kupasuka vipande viwili, Biblia inasema nchi ilitetemeka. Maana yake wako wanadamu waliokuwa wameshikiliwa katika agano la kale, sasa walikuwa wanatoka kuingia katika agano jipya, nchi ikatetemeka. Maana yake walioshikiliwa katika nchi, walioshikiliwa katika nchi ilibidi wakombolewe kwa damu ya mwanakondoo iliyokuwa inamwagika juu ya nchi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Miamba ikapasuka. Maana yake mahali pale ilikuwepo miamba. Na kawaida miamba yoyote ile huwa inajiamini kwamba ina nguvu, haiwezi kutikisika. Wako watu ambao wameshikiliwa kwenye miamba ya ukoo, kwenye miamba ya kichawi, kwenye miamba ya kiganga, lakini kupitia damu ya mwana kondoo ile miamba isiyotikisika ilitikisika. Na jioni ya leo iko miamba inakwenda kutikisika. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wako watu maisha yenu yaliwekwa chini ya miamba. Nataka nikueleze leo tunaye mwamba wa miamba, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anayetetemesha visivyotetemeka leo vitatetemeka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Makaburi yakafunuka. Biblia inasema yalikuwepo makaburi yaliyoshikilia miili ya watakatifu. Maana yake wako watakatifu walikuwa wako Sheoli, walikuwa wako Sheoli, walikuwa wako kuzimu, walikuwa wako huko kwenye giza, wameshikiliwa. Biblia inasema makaburi yalipokwisha kupasuka, maana yake ile paradiso ilikuwa inatoka chini ya ardhi, sasa paradiso inakwenda kuwekwa mbinguni kwa sababu mlango wa mbinguni ulifunguliwa. Nami nataka nitangaze jioni ya leo, hata kama ulizaliwa ukawekwa makaburini, maadamu umekubali kuokoka, sasa we ni mtakatifu, sio mtu wa makaburini, ni mtu wa mbinguni. Lazima twende na yeye aliyekufa akafufuka. Yeye amefungua mlango na wanaingia kwenye mlango. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Maana yake jioni ya leo iko miili ya watakatifu waliorara kwenye makaburi ya ukoo, waliorara kwenye makaburi ya familia, waliorara kwenye makaburi ya kimizimu. Nataka nitangaze, yeye aliyefunua makaburi jioni ya leo yuko hapa, atafunua kaburi lililofunika ndoa yako, lililofunika watoto wako, lililofunika familia yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wako watu mlipozaliwa vitovu vyenu vilipelekwa makaburini, nafsi zenu zilipelekwa makaburini, nywele zenu zikapelekwa makaburini, kucha zenu zikapelekwa makaburini. Leo natangaza kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani, kila kaburi linakwenda kutetemeka na kufunuka, na tutakwenda kushuhudia leo miili ya watakatifu wakitoka makaburini. Mmoja wapo ni wewe. Hautakaa kaburini, ndoa yako haitakaa kaburini, biashara yako haitakaa kaburini, uzao wako hautakaa kaburini. Hata kama walikutolea sadaka makaburini, Yesu amefanyika sadaka ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ili wewe usikae makaburini. Anayenielewa aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Potelea mbali, baba zako na mama zako walifanya kazi gani? Bibi zako hata kama walichinja wakapeleka jina lako, wakapeleka ukoo wenu makaburini, leo natangaza hakuna cha kaburi. Yesu amefufuka, limbuko la walio hai. Ndoa yako ifufuke, maisha yako yafufuke, biashara yako ifufuke, afya yako ifufuke. Anayenielewa aseme amina. Yuko Mungu aliye hai anakwenda kusaidia. Biblia inasema pale msalabani walikaa wale watu wanashangaa shangaa, wanashangaa shangaa, wanaona mambo yanatendeka. Nisikilize jioni ya leo, wako wengi watashangaa kinachokwenda kutokea leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu leo nchi itawaachilia, mlioshikiliwa Kagera, mlioshikiliwa Mwanza, mlioshikiliwa wapi kwenu, kwenye udongo wa kwenu, kwenye nchi ya kwenu, leo mwenye nchi ametangaza imekwisha, imekwisha tabu yako, imekwisha tabu yako, imekwisha mizimu yako, yamekwisha magonjwa yako, lazima utoke. Anayenielewa sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Huu ni wakati wako wa kuyashinda malango ya kuzimu. Huu ni wakati wako wa kushinda mizimu ya mababu na mabibi. Anayenielewa sema amina. Oh my God, wale jamaa walikaa pale msalabani wanamwangalia Bwana, vitu vinaanza kutendeka. Sikiliza, damu ya Yesu ni damu inayojitegemea, haihitaji booster, haihitaji maji, haihitaji kitambaa, haihitaji damu ya mbuzi wala damu ya koko. Ni damu inayonena mema. Jioni ya leo, hiyo damu ya Yesu itetemeshe nchi ya kwenu, itetemeshe makaburi ya kwenu, itetemeshe miamba ya kwenu, upate kuachiliwa. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Aseme amina kwa Yesu. Biblia inasema Yesu akisha kuisalimu roho yake, maana yake damu yake ilipokwisha kumwagika, viti vya enzi vya ukoo vikaanza kuachilia, vikaanza kutetemeka, vikaanza kukimbia. Watakatifu waliokuwa wameshikiliwa biashara zao na ndoa zao, maisha yao, wakainuka. Nami naona watu leo wanakwenda kuinuka, wanakwenda kuinuka, wanakwenda kuinuka. Dada wanakwenda kuinuka, kaka wanakwenda kuinuka. Ukikubali leo kuokoka, ukaacha urefi, ukaacha uzinzi, ukaacha uongo, yuko mmoja atakasaye, anaitwa Yesu Kristo. Huyo peke yake ni kimbilio letu, ni msaada wetu. Yeye ndiye mwamba wa miamba, mfalme wa wafalme. Nataka nikueleze, wale watu baadaye walipoona vilivyotendeka wakasema, huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu sio wa kawaida. Nataka nikueleze, hatumwabudu Mungu wa kawaida, tunamwabudu Mungu zaidi ya miungu yote. Wale wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, watu waliokudharau wanakwenda kuheshimu. Watasema hakika huyu amebarikiwa, watasema hakika huyu ameokoka, watasema hakika huyu amepona. Baada hawajaona wanakwenda kuonyeshwa. Nisikilize mwana wa Mungu, hawa watu wenyewe Waliompiga makofi, waliomtemea mate, waliomdharau, waliomuona sio kitu, wao wenyewe bila kushuhudiwa wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Sikiliza, baraka yako itakapoachiliwa, wale waliokuroga wataelewa Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu analinda, Yesu anapigania, kwa sababu yale waliokuwa nakufanyia hayatapenya tena. Anayenielewa seme amina. Anayenielewa seme amina. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Jioni ya leo nikimbilie Yesu. Jioni ya leo kimbilia kwa Yesu. Wewe baba, wewe mama uliyoko baa, unayenisikia kupitia redio, acha hiyo pombe, kimbilia kwa Yesu. Wewe mwanamke unayezini, acha uzinzi. Wewe mganga, acha uganga, okoka. Yesu ni kimbilio, Yesu ni msaada, Yesu ni mwamba wa miamba, Yesu ni mfalme wa falme. Yeye peke yake ndiye mwokozi anayeokoa. Kubali leo kumuita yeye. Biblia inasema pale msalabani walikuwepo wanawake kadha wa kadha waliomfuata Yesu mpaka msalabani. Na wewe mama, jioni ya leo fate Yesu mpaka msalabani. Mwambie Bwana, nimekuja kwako, naomba rehema zako. Yeye wa rehema hata kurehemu. Pokea rehema leo, pokea uponyaji wako, pokea ndoa yako, pokea kufunguliwa sasa. Usishikiliwe tena na makaburi ya ukoo, usishikiliwe tena na mizimu ya ukwenu, usishikiliwe tena na roho za kufisha. Kama unaelewa sema amen, sema amen. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, itokee hivyo leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kupitia damu ya Yesu Kristo, watu walioshikiliwa kwenye makaburi sasa wanakwenda kutoka. Ziko ndoa nyingi zitatoka, viko vyeo vingi vitatoka, ziko afya nyingi zitaachiliwa. Ninajua wako watu mlioshikiliwa, lakini leo natangaza waliokushika sasa nawashika kwa damu ya Yesu Kristo. Wataachia, wataachia, kwa sababu Mungu wetu, Biblia inasema ni moto urao, ni moto urao, ni moto urao, ni moto urao, ni moto urao. Leo akishuka hakuna uganga, hakuna uchawi utakaobaki juu yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mateso yako sasa yamefika mwisho. Mateso yako sasa yamefika mwisho. Pazia likapasuka katikati, maana yake Yesu akatangaza mateso sasa basi kwa wana wa Mungu. Nami natangaza leo mateso yako yabaki huko huko. Sasa tunavuka, tunaenda kwenye uzima. Sasa tunavuka, tunaenda kwenye baraka. Sasa tunavuka, tunaenda kwenye ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichofunga maisha yako, Hosea 13:14, Bwana anasema nitaukomboa na nguvu za kaburi. Inawezekana lipo kaburi la ukoo lilikamata ndoa yako, lilikamata maisha yako. Leo unakwenda kukombolewa. Pokea ukombozi. Kazi ya Yesu, damu ya Yesu inakomboa, inakomboa, ikukomboe leo. Damu ya Yesu inakomboa. Yesu anasema Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kumbe kuna mauti, nami naiamuru mauti isiwe juu yako, isiwe juu ya watoto wako. Unazaa watoto wanakufa, sasa hawatakufa tena. Biashara inakufa, haitakufa tena. Vyeo kinakufa, hautakufa tena. Nitakukomboa na nguvu za mauti. Iko mauti inakutesa, iko mauti kwenye familia, iko mauti kwenye ndoa yako. Leo hiyo mauti sasa inakwisha. Damu ya mwana kondoo inakutoa sasa. Kubali kutoka mama, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Ina maana kwamba wako watu walishikiliwa kwa nguvu za kaburi, maana yake nguvu za mizimu zilikamata maisha yako. Sikiliza jioni ya leo, kombozi wako yuko hapa, anaitwa Mtetezi aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, yu mwamba wa miamba. Anasema mwanangu, nitakukomboa na nguvu za mauti. Haijalishi historia yako Inasemaje? Baba zako wanasemaje? Bibi zako wanasemaje? Sikiliza jioni ya leo, ni wakati wako wa kukombolewa. Ananielewa aseme amina. Ananielewa aseme amina. Ananielewa sema amina. Unanielewa sema amina. Bado hujasema amina. Bado hujasema amina. Ananielewa sema amina kwa Yesu. Sema amina. Sema amina kwa Yesu. Chapa makofi ya heshima na baraka. Ufunuo 1:18. Yesu anasema aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Na jioni ya leo, nasema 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 jioni ya leo, ziko funguo. Yesu anasema Ufunuo 1:18, nalikuwa nimekufa, nalikuwa nimekufa, nalikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake kupitia damu ya Yesu mimi ninazo funguo, na leo nitawafungua vifungo vyote vya makaburini, vifungo vyote vya mauti, vifungo vyote vya kipepo havitakuwa juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Huu ni wakati wako wa kupona. Huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Nasema huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Nasema huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Mateso hayatainuka tena, magonjwa hayatainuka tena, makaburi hayatainuka tena. Yesu amefufuka, limbuko la walio hai. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Yuko mwanamke uliyefungwa kifungo cha mauti, walisema maisha yako yamefika mwisho, lakini leo wakati wao wanatangaza mwisho wako, mimi natangaza mwanzo wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Yuko mtu ulilala usiku ukadungwa sindano ya kifo. Wachawi walikudunga sindano, waliweka sindano kwenye mwili wako wakasema huyu afe. Nataka nikueleze sasa, nachomoa hizo sindano za kifo, sindano ya kifo, sindano ya kifo, sindano ya kifo, sindano ya kifo, chomoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Yuko mtu amedungwa sindano, waliweka sindano, ulilala unateswa, ulilala ukafungwa, ulilala. Naona sindano, sindano bado, bado kuna mwingine pale, bado kuna mwingine pale, bado kuna mwingine pale. Inua mikono yako, inua mikono yako sasa. Huu ni wakati wako wa kuachiliwa, kushoto kulia. Inua mikono yako. Wewe uliyedungwa sindano, wewe uliyedungwa sindano ya kifo, umelala kwenye ndoto, piga kelele. Naona watu zaidi ya 10, watu zaidi ya 10 na waona. Inua mikono yako. Yandarabaseraba, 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 yandarabaseraba. Inua mikono yako. Yuko mwanamke mwingine pale ulidungwa sindano. Yuko mwingine pale uliwekewa sindano, sindano ya mauti, sindano ya mauti, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono, piga kelele kuzimu, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa. Yuko mwingine pale ulidungwa sindano pale, naona sindano, bado sindano, Bado sindano rakataka seraba yakataka seraba, hicho kifua chako, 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 wahudumu, wahudumu, hicho kifua chako, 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 hicho kifua chako. Inua mikono bado, inua mikono bado, inua mikono, inua mikono. Yuko mwanamke, yuko mwanamke mjamzito, ulidungwa sindano, sindano ya mauti, wanataka mtoto wako afe, afe, afe. Pale pale, raka sairabo, indarabaserabo, yandarabaserabo, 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 yandarabaserabo. Inua mikono. Yuko mwanamke mjamzito, inua mikono, acha kiburi, inua mikono. Yuko mtu mwingine, ninaona sindano, walidenga mtoto wako, wanarenga mtoto wako, wanarenga mtoto wako, wanarenga mtoto wako. Piga kelele wahudumu, fanya kazi. Inua mikono, inua mikono. Mimi nafahamu Yesu leo anatangaza ukombozi, anatangaza ukombozi. Yuko mwingine pale, yuko mwingine pale, ulizikwa mama, ulizikwa dada, ulizikwa dada, ulizikwa dada, ulizikwa, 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 ulizikwa. Bado naziona sindano, bado naziona sindano. Yuko mtu, mgongo wako, mgongo wako, kwenye mgongo, kwenye mgongo walikudunga sindano. Hata sasa maumivu ulionayo kwenye mgongo ni makali mno, ni makali mno, ni makali mno, ni makali mno. Pale nyuma, inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mwanamke pale mgongo wameukata, nami na wakata waliokamata mgongo wako, waliokamata mgongo wako, maumivu ya mgongo yanaondoka sasa. Jina la Yesu, damu ya Yesu inaachilia sasa. Inua mikono, inua mikono bado, inua mikono bado. Yuko mwingine umetegeshewa, umelishwa chakula, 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 ulilishwa chakula, ulilishwa chakula, ulilishwa chakula, ulilishwa chakula, umewekewa nyama, nyama za wafu, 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 nyama ya wafu, nyama ya wafu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Siramaka riandarabaka, inua mikono, nyama za wafu, nyama za wafu, nyama za wafu, nyama za wafu, nyama za wafu. Ulilishwa nyama, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama, nyama za wafu, nyama za wafu, nyama za wafu zinatoka, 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 toka sasa. Kiti cha enzi kinapigwa, kinapigwa, kinapigwa. Tembea, horia serebo, nyama za wafu, nyama za wafu, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama, uliwekewa nyama. Inua mikono, naliona tumbo, raba serebo, naliona tumbo, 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 ramba serebo, naliona tumbo, naliona tumbo. Inua mikono, inua mikono, hakuna kuregea. Kifo leo hakitafurukuta, kifo leo. Inua mikono bado, maelfu ulilishwa nyama, uliwekewa sindano yao. Chomoka, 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 chomoka. Yakatakarabaira yandarabasereba, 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 yandarabasereba. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Tembea kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono. Yuko mtu umelishwa chakula, chakula hicho kinakutesa, chakula ulicholishwa. Inua mikono yako, ulilishwa chakula. Yuko pale, ninaona nyama, uliwekewa nyama ndani ya mwili wako. Toka vimbe hiyo nyama, toka. Beba mwanamke yule pale chini, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Unapigwa sasa, unapigwa sasa. Natikisa matumbo, hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, chakula ulicholishwa kinakutapika sasa. Shoto kulia kwa moto, chakula chao, chakula chao, Yandarabakairaba, yandarabakairaba. Wako watu mmelishwa, wako watu mmelishwa, wako watu mmelishwa, wengine mmenyweshwa, umenyweshwa, umenyweshwa vyakula vya wafu, umenyweshwa kombe, umenyweshwa maji ya maiti. Ninaapisha sasa kile ulichonyweshwa kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono, ninaita sasa wale ambao wamelishwa vyakula, wamelishwa vyakula kwenye ndoto, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi, damu ya mwanakondoo inashuka juu yako, inashuka juu yako, inashuka juu yako. Tumbo lako linaachiliwa, uzao wako unaachiliwa. Walikuwekea vyakula vyao, walikuwekea majoka yao, walikuwekea uganga wao. Haya sasa, kila tumbo lililoshikiliwa, waliweka majoka, waliweka majoka, majoka ya ukoo, choto kulia kwa moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Piga kelele, inua mikono yako. Yuko mwanamke unaachiwa sasa, tumbo lako ulilishwa chakula, unakula na wafu waliokufa, mababu zako, unakaa makaburini, toka kaburi, inua mikono. Yuko dada mwingine umenyweshwa damu, umenyweshwa damu, umenyweshwa damu, inua mikono yako. Yuko mwanamke mwingine umenyweshwa damu, yuko mwanamume pale ulinyweshwa damu, umenyweshwa damu kwenye maisha yako, damu za mbuzi, damu za kuku, ulifanya maagano, maagano ya damu. Nakamata agano la damu, agano la damu uliloingia, damu za kuku, damu za njiwa, damu za kuku, damu za watu zimemwagika, zimemwagika. Ulitoa kafara, ulitoa kafara. Na kamata govi ya kafara, govi ya kafara. Walitaka wewe uwe kafara na watoto wako na ndoa yako, walitaka iwe kafara. Piga kelele, mwache, ache, acha ubabe. Rama sairaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Umekwisha, umekwisha. Kafara, kafara, kafara. Inua mikono. Ilipo kafara pale, yuko dada pale, umefanyiwa kafara, ulifanyiwa kafara ili usiolewe, walifanya kafara, mwacha chomoke, walifanya kafara ili usiolewe, ili usiolewe, usiolewe. Hiyo ni kafara, hiyo ni kafara. Kwisha, umeanguka. Inua mikono. Yuko mwingine ulifanyiwa kafara pale kijijini, pale kijijini, pale kijijini, pale kijijini, wakakuweka kwenye kaburi la ukoo, wakazika ndoa yako. Umehangaika sana, sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha, sasa imetosha. Napiga makaburi, anza kutetemeka. Kaburi la ukoo linafunuka sasa, linafunuka sasa. Inua mikono. Yuko dada, ulipozaliwa nywele zako, kaka nywele zako, kijana nywele zako, binti nywele zako, mtoto nywele zako zilinyolewa zikawekwa kwenye miti, miti ya mababu zako. Leo huo mti wa ukoo ninaupiga radi toka mbinguni. Pa! Pasuka, achia. Pa! Pasuka, pasuka huo mti, pasuka mti mkubwa, pasuka mti mkubwa. Yuko mwingine, beba hiyo, ameshikiliwa kwenye mbuyu, pale kwenye mbuyu, pale kwenye mbuyu, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, pale kwenu kwenye mbuyu, pale kwenu kwenye mbuyu. Napiga mbuyu, pa! Pasuka kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Inua mikono yako. Damu ya Yesu inafanya kazi, damu ya Yesu inatenda, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inafungua. Pasuka sasa, viti vya enzi vya ukoo, vya ukoo, vya ukoo, vya ukoo, pasua. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Napiga sasa. Ninauona mti mwingine pale nyuma uliwekewa kwenye mti, kwenye mti mkubwa, mti wa ukoo, mti wao, mti wao Ekigabiro. Ninakamata huo mti, ninakamata huo mti wanakotoa sadaka, wanakotoa makafara. Inua mikono, nywele zako, kitovu chako kiliwekwa hapo, ukatolewa sadaka. Haya, ninaona mtu ndani mwako una joka, kobra, kobra, kobra kwenye nguzo, joka la ukoo, joka la ukoo, walikuwekea joka, walikuwekea joka, walikuwekea joka. Chomoka joka, inua mikono na piga malkia wa nyoka, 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 piga malkia wa nyoka. Inua mikono. Wewe binti umefanywa kuwa malkia, ndio maana unajinyonga nyonga, unakanyoka nyoka. Yuko nyoka kwenye kiuno chako, na mnyonga huyo nyoka, toka.
Achilia kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono, namuona nyoka anazunguka kwenye kiuno chako, kwenye tumbo lako. Hilo ni agano la ukoo, hilo ni agano la ukoo. Mama, inua mikono. Umekuwa ukibeba mimba, mayai yanaliwa, mayai yanaliwa. Yuko nyoka, yuko dragon, power of dragon, I cast you out. Baba, anapiga viti vya enzi vya nyoka, viti vya enzi vya simba, viti vya enzi vya majabari vinapigwa sasa, vinapigwa sasa, vinapigwa sasa kwa damu ya Yesu. Kila mtu inua mikono. Viko viti vya ukoo, viko viti vya familia. Kila mtu sasa, piga sasa viti vya enzi, piga makaburi, piga makaburi sasa, piga makaburi ya ukoo, kataa kaburi la ukoo. Kila mtu sasa. Baba wastahili, Jehova wastahili.
Mwenye Yesu Kristo wastahili, Baba Mwana Kondoo umedhihirika kuzivunja
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, nimeisikia neno lako, nimelisikia neno lako. Tangu sasa sitakaa makaburini. Sema tena, sitakaa makaburini. Wewe kaburi, toka! Wewe mauti, toka! Roho ya uovu iliyonishikilia njia panda, chini ya ardhi, kwenye anga, kwenye majabali, leo nakataa kila fungamanisho la kwenye miamba. Toka we mzimu wa mwambani, na kukataa kwa damu ya Yesu. Tangu leo nafsi yangu naiuisha, maisha yangu, uchumi wangu hautakaa kwenye makaburi. Nimekataa kifo, sitakufa. Rudia tena, sitakufa, bali kwa damu yako Yesu leo hii ninaishi. Damu yako Yesu iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu na uzao wangu. Damu yako Yesu iwe juu yangu na uzao wangu tangu sasa na hata milele. Inua mikono yako juu, mpe Bwana makofi ya heshima.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la EAGT City Center lililopo Mtoni Mtongani, karibu na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada za maombi na maombezi. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi na saa 5 hadi saa 9 kamili za mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kwa jina la Yesu Kristo wataponywa. Kumbuka, kanisa la EAGT City Center lipo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Nyote mwakaribishwa.
Sikia, sikia habari, habari njema